Miongoni mwa vitu ambavyo
Amongst the things that
vinatufanya wakati mwingine
it makes that at times we do not prosper
hatufanikiwi ni misingi mibovu tuliyo nayo.
is the bad foundations we have.
You are blessed. Ni misingi mibovu tuliyo nayo.
Is the bad foundation that we have.
Mawazo ya Mungu kwetu
The thoughts of God to us,
ni mema siku zote,
they are good at all times.
ila mawazo yetu mbele za Mungu ni mabaya siku zote.
But our thoughts before God are evil in all days.
Mwanadamu kwa asili ni muasi kwenye mawazo.
Man in origin is a sinner in thought.
Ndio maana Yesu
That's why Jesus,
alipokuwa anafundisha
when he was teaching
kwa habari ya zinaa
about adultery, he said,
alisema, atakaye mtazama mwanamke
the one who looks at a woman
akamtamani moyoni mwake ameshazini tayari.
and lusts at her in the heart has already fornicated.
Iko ni kiwango kikubwa
That is the great level
cha maelezo juu ya dhambi.
of explanation upon sin.
Sio swala kwenda kuvua nguo na kufanya.
It's not of going to remove the clothes and doing it.
Atakaye mtazama mwanamke au mwanamume
The one who looks at her, at a woman or a man,
akamtamani ameshakwisha kuzini wapi?
and lusts at him, has already fornicated in the heart.
Moyoni mwake. Muulize mwenzako, umewatazama wangapi mpaka saizi?
Ask your fellow, how many of you looked at right now?
Mwambie umeshazini na wangapi mpaka saizi?
How many have you fornicated with right now?
Uwe hai.
Be alive.
Sio swala la kumchukua na twende tuvue tuendelee.
It is not a matter of taking him and let's go. Remove and go.
Atakaye mtazama,
The one who looks at him,
atakaye mtazama kwa tamaa
the one who looks at him in lust
amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
is already fornicated with him in the heart.
Amekwisha kuzini naye moyoni mwake.
He has already fornicated with him in the heart.
Ujumbe wangu unasema dhambi kikwazo kikuu cha baraka.
My message says, sin is the great number of blessings.
Dhambi kikwazo kikuu cha baraka. Tunapoizungumzia baraka, sio lazima iwe fedha.
When we speak of blessing, it's not a must to be money.
Baraka sawa inaweza ikawa ni fedha, baraka inaweza ikawa ni afya njema, baraka inaweza ikawa ni mali, magari, nyumba, viwanja.
Blessing may be money and good health. Blessing may be property, cars and houses and plots.
Baraka inaweza ikawa ni watoto.
Blessing can be children.
Nimebarikiwa na watoto, na watoto 12.
I am blessed with children. I have 12 children.
Kwenye uzao wangu sijawahi kuzika.
Offspring. I've never buried.
Ni baraka.
It is a blessing.
Nina baraka za afya.
I have blessing of health.
Nina mwaka wa 5 sijawahi kulazwa hospitalini.
I have the fifth year. I'm never hospitalized.
Ni baraka.
It's a blessing.
Sasa kikwazo kikuu cha baraka zetu ni dhambi.
Now, the great barrier of our blessings is sin.
Sema kikwazo kikuu. Sema na mimi, kikwazo kikuu cha baraka zetu ni dhambi.
The great obstacle of our blessing is sin.
Sema tena. Rudia tena. Sema tena kwa sauti yako. Ndiyo. Kikwazo kikuu cha baraka zetu ni dhambi.
The obstacle of our blessing is sin.
Hesabu gharama utakayoipata kesho unapofanya dhambi leo.
Count the cost that you get tomorrow when you sin today.
Dhambi unayoifanya leo
The sin you do today
ya kutoa mimba,
of aborting,
ya zinaa, ya ushirikina,
of adultery, of witchcraft,
ya masengenyo,
of backbiting,
ya kupanda chuki kati ya ndugu,
of planting hatred between relatives.
gharama yake utakayoipata kesho ni kubwa sana.
The cost that you get tomorrow is great.
Na dhambi,
Sin,
ndugu zangu, ni tamu siku zote.
it is sweet at all times.
Hakuna dhambi chungu,
There's no bitter sin.
hakuna dhambi mbaya.
There's no bad sin.
Utanielewa tu.
You'll understand.
Dhambi unapoitenda ni tamu,
When you sin, it is sweet.
lakini matokeo ya dhambi ndio mabaya.
But the outcome of sin is bad.
Anayepanga wanawake usiku kucha
The one who built women all night
na kufanya nao zinaa, anayepanga wanaume usiku kucha na kufanya nao zinaa, anapotoka pale anajiona yeye kama bingwa.
and commits adultery with them. The one who climbs men in all night and commits adultery with them. When he comes out of there, he sees himself as a warrior.
Anapokuwa anafanya anatoka, wa leo nimeenjoy kweli kweli.
And when he does it, says, today, I've really enjoyed.
Ni sawa kabisa umeenjoy,
It is right to enjoy.
lakini matokeo yake kesho ni mabaya.
But the outcome of it tomorrow is bad.
Vivyo hivyo anayekwenda kuiba, akiiba akafanikiwa, anasema mchezo mzuri ndio huu, maisha mazuri ndio haya.
Same to the one who goes to steal. When he steals, he says, this is a good game. This is a good life.
Lakini siku atakapokuja kukamatwa, akachoma moto, akatiwa gerezani,
But the day he's caught and he's burnt with fire and is put in prison,
ndio atajua
he'll know
kwamba matokeo ya dhambi ya wizi au ujambazi ni mabaya.
that the outcome of sin of sin or robbery is bad.
Vivyo hivyo na mchawi
The same to a witch.
anapofanya ni kama anaisikia raha kwa wakati huo, anaweza, yeye ndio kila kitu, anaweza.
When he does it, it feels good at that time. She's able. She's everything. She's able.
Lakini matokeo ya uchawi ule au ya ushirikina ule ni mabaya.
But the outcome of that witchcraft or that sorcery is bad.
Kama we ni mshirikina,
If you are a sorcerer,
usifurahie kuwa mshirikina.
do not be pleased with him sorcerer.
Ushirikina ni mbaya
Sorcery is bad in the journey.
mbele ya safari. Neno ushirikina wala lisikupe changamoto kulitafsiri.
The name sorcery should not give you challenge to translate.
Ushirikina limetokana na neno kushiriki.
It comes from being
Kwa sababu huyu ni mshirikina, manake anashiriki na mambo yasiyofaa. Mshirikina huyu anashiriki na wachawi, anashiriki na nguvu za giza, anashiriki na mashetani.
sees sorcery. He concerns with witches.
Tunaweza tukawa tunalia kila siku, maisha yetu hayana baraka, maisha yetu hayafanikiwi, lakini kumbe ni sisi wenyewe tumezuia mafanikio yetu kwa matendo yetu.
We can be crying every day. Our life has no blessing. Our life does not prosper. But it is we ourselves, we are obstructing our prosperity by our actions.
Mbona hatuponywi?
How come we're not healed?
Mbona hatubarikiwi?
How come you're not blessed?
Mbona hatuinuki?
How come we do not get?
Mbona hatufanikiwi?
How come we're not prospering?
Tatizo sio mbona na maswali yako.
The problem is not how come in your question.
Tatizo ni dhambi ambazo hautaki kuacha.
It is a sin that you don't want to leave.
Yeremia
Jeremiah
30
30
mstari kuanzia wa 12.
from verse 12.
Yeremia 30:12. Maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyekani na jeraha yako ni kubwa, hapana mtu wa kukutetea. Kwa jeraha yako huna dawa ziponyazo. Wote wakupendao wamekusahau, hawakutafuti. Maana nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa adhabu ya mtu mkatili, kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zilikuwa zimeongezeka. Mbona unalilia maumivu yako? Hayaponyeki maumivu yako kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka, nimekutenda haya. Halo? Dhambi zinapoongezeka,
When sin increases,
Zinafungulia mlango wa mabaya, zinazuia baraka, zinamfanya Mungu akae pembeni.
It opens doors to evil. It obstructs blessing. It makes God sit aside.
Bwana anasema, kwa nini unalilia maumivu yako?
The Lord is saying, why are you crying for your bruises?
Kwa nini unalilia kutokufanikiwa kwako?
Why are you crying for your not prospering?
Tatizo sio mimi Mungu, tatizo sio mtumishi wangu nabii wangu Suguye, tatizo dhambi zako.
The problem is not me, God. The problem is not your prophet Suguye. The problem is your sin.
Tatizo ni dhambi zako ambazo hautaki kuzitubia.
The problem is your sin that you don't want to repent for.
Mbona unalilia maumivu yako?
How come you're crying for your bruises?
Maumivu yako hayaponyekani kwa sababu ya ukubwa wa uovu wako, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka.
Your pain is not healed because of the greatness of your sin. Because your sin has increased.
Nimekutenda haya.
I have done this to you.
Kimsingi Mungu sio anayetenda, anayetenda ni shetani.
God is not the one who does it. The one who does it is the devil.
Lakini kwa kuwa unapofanya dhambi unavunja ule ukuta wa ulinzi wa mabaya kwako.
But because when you sin, you break that wall of security of evil from you.
Ukivunja ule ukuta wa ulinzi wa mabaya kwako, unamruhusu adui kuingia ndani ya nyumba yako, ambayo kimsingi nyumba yako wewe ni mwili wako.
When you break that wall of security of evil from you, you allow the enemy to get into your house. In that matter, is your own evil. It's your body.
Maandiko yanasema miili yetu ni nyumba ya roho,
Our bodies are the houses of the spirit.
na Mungu anasema atakayeharibu hekalu hili, yani miili hii, nami nitamharibu mtu huyo.
And God says, the one who destroys this temple, I will destroy him too.
Sasa shetani anaingia kwako pale ambapo Mungu anapokaa pembeni,
Now, the devil, he gets into you where God sits aside
baada ya wewe kuwa umemhuzunisha kwa uovu.
after you being making him sorrowful by sin.
Na wakati unahangaika, Mungu niponye, Bwana nifungue, Bwana nibariki, Bwana niinue, na machozi juu,
And while you're struggling, God heal me, deliver me, bless me, and lift me up. With tears above,
Bwana anasema, kwa nini unalilia maumivu yako?
the Lord says, why are you crying for your pain?
Kwa nini unalilia uponyaji?
Why are you crying for healing?
Vitu vinakuwa vigumu kwa sababu ya uovu wako.
Things are hard because of your sin.
Dhambi zinapoongezeka, ndugu zangu, tunakuwa kwenye nafasi ambayo si ya kubarikiwa, si ya kuponywa, si ya kufunguliwa.
When sin increases, brethren, we are in a position of not being blessed, of not being healed, of not being delivered.
Mtu huyu ambaye tumemsoma kwenye Yeremia anafanana na sisi leo.
This person that we've read in Jeremiah is compared to us today.
Analia mbele za Bwana,
He cries before the Lord.
anahuzunika mbele za Bwana juu ya afya yake, juu ya changamoto yake.
He is sorrowful upon his health, upon his challenge.
Na Mungu anamwambia issue sio kulia,
And God tells him the thing is not to cry.
sio kuhuzunika.
It's not being sorrowful.
Issue dhambi zako zimeongezeka.
The matter is your sin has increased.
Na Mungu anamwambia
And God tells
wakupendao wamekuacha, hawakutafuti, nami nimekujeruhi kwa jeraha ya adui, kwa sababu dhambi zako zimeongezeka.
the ones who love you, they have left you. They don't look for you. And I've bruised you by the bruise of the enemy because your sin has increased.
Mungu alimwacha adui akushambulie kwa sababu ya uovu wako.
God left the enemy to attack you because of your sin.
Shetani ndiye adui yetu, watu wa Mungu.
The devil is our enemy, people of God.
Na vifurushi vya shetani, au niseme package za shetani,
And the luggages of the devil, the packages of the devil, is sin, diseases.
ni dhambi, magonjwa. Ukifanya dhambi unafungulia magonjwa.
When you sin, you open up to diseases.
Ukifanya dhambi unafungulia laana, sio baraka.
When you sin, you open up to curse, not blessing.
Mwambie mwenzako, ukifanya dhambi
Therefore, when you sin,
unafungulia laana, sio baraka.
you open up to curse and not blessing.
Mawazo ya Mungu siku zote kwetu sio kutulaani,
The thoughts of God in all times for us is not to curse us.
sio kutulaani,
It's not to curse us.
ni kutubariki.
It's to bless us.
Ndio maana Yeremia 29:11,
That's why Jeremiah 29 and verse 11.
Yeremia 29:11
Jeremiah 29 and verse 11.
anasema, nayajua mawazo ni wawaziayo ninyi,
I know the thoughts that I think for you.
Si mawazo mabaya,
They are not evil thoughts,
bali mawazo yaliyo mema.
but the good thoughts.
Anasema hivi, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mungu hatuwazii mabaya.
God does not think evil of us.
La hasha.
No.
Mungu anatuwazia mema.
God thinks of good for us.
Na mawazo ambayo yanatajwa hapa mbele za Mungu,
The thoughts that are listed here before God,
Biblia za Kiingereza inasema kama mipango, plans.
the English Bible,
Maana yake anasema ina mipango mizuri kwa ajili yenu,
He says, I have good plans for you
kuwapa tumaini siku za mwisho.
to give you hope for the last days.
Siku za mwisho hapa azungumzii siku ya kufa kwako, no, anazungumzia kesho yako, future.
The last days. It's not speaking of your death. He's speaking of your future.
Nina mipango mizuri kwa habari ya hatima zenu, hatima yako, kesho yako.
He has good plans of your destiny. Your destiny. Your future.
Akiitazama kesho yako Mungu anaiona kesho yako ni nzuri, kesho yako imejaa baraka, kesho yako imejaa watoto, imejaa fedha, imejaa mali, imejaa kila aina ya ushindi.
When he looks at your future as God, he sees a bright future. It is full of blessings. It is full of children. It is full of money. It is full of property. It is full of every good victory.
Ndio hayo ndio mawazo ya Mungu.
Those are the thoughts of God.
Lakini mawazo ya shetani ni kuchinja hatima yako.
But the thoughts of the devil is to slaughter your destiny.
Ndio maana Yohana 10:10,
That's why John 10:10.
Yohana 10:10 anasema mwivi haji
John 10 and verse 10 says, the thief does not come,
ila aharibu, aibe na kuchinja.
but to destroy, to kill, and to steal.
Mwivi haji,
The thief does not come.
Yohana 10:10.
John 10 and verse 10.
Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10 anasema hivi, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Kazi ya adui, ya shetani,
The word of the enemy, of the devil,
ni kuiba amani yako, kuiba baraka zako.
is to steal your peace, to steal your blessings.
Anaziiba vipi hizi?
How does he steal them?
Kwa kulazimisha wewe kufanya dhambi.
By forcing you to sin.
Anapokulazimisha wewe kufanya dhambi, kumkosea Mungu, pale ndipo anapopata mwanya wa yeye kukuibia baraka zako.
When he forces you to sin, to go wrong against God, that's where he gets penetration, to steal your blessings.
Hawezi kuingia kwako
He cannot get into you
kama una fence,
if you have a fence.
una mageti.
You have gates.
Fence yako, mageti yako ni kutembea kwa haki mbele za Mungu,
Your fence on your gate is to walk righteousness in before God, not sinning before God.
kuto kufanya dhambi mbele za Mungu. Huo ndio ulinzi wako.
That is your security.
Unapofanya dhambi, unapomkosea Mungu, manake unavunja fence mwenyewe, unang'oa mageti mwenyewe.
When you sin, when you are wrong against God, you're breaking the fence yourself. You are removing the gates yourself.
Alafu mwizi ambaye ni shetani anaingia kirahisi,
And the thief, that is the devil, he gets in simply.
anaiba mali zako,
He steals your property, your blessings, your health, the offspring,
baraka zako, afya, uzao, kwa sababu hauna ulinzi.
because you have no security.
Mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu.
The thief does not come but to steal, to kill, and to destroy.
Vingapi kwako vimeibiwa?
How many things are stolen from you?
Vingapi kwako vimechinjwa?
How many things are slaughtered from you?
Vingapi kwako vimeharibiwa?
How many things of yours are destroyed?
Mbona hatima yako haieleweki?
How come your destiny is not understood?
Mbona kesho yako siielewi?
How come I don't understand your future?
Huyo mchumba mbona haeleweki?
How come the spouse is not understood?
Huyo mume mbona haeleweki?
How that husband is not understood?
Hiyo biashara mbona haieleweki?
That business is not understood.
Mbona miradi yako inakufa kufa ovyo?
How come your investments are dying?
Wapi mwizi amepata nafasi ya kuingia kwako?
Where has the thief got penetration to get to you?
Ninamtoa leo katika compound yako kwa jina la Yesu Kristo.
I'm removing him today from your compound in the name of Jesus.
Ninamnyofoa leo kwenye mazingira yako huyo mwizi kwa jina la Yesu.
I'm removing him from your compound in the name of Jesus.
Anasema bali mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele.
He says, I have come so you have life, everlasting life.
Uzima ni baraka.
Life is blessing.
Kumbukumbu 28, Mungu anawaambia wana wa Israeli, nawawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana,
Deuteronomy 28. God tells the children of Israel, I bring before you today blessing and curse,
uzima na mauti.
life and death.
Chagueni hivi leo.
Choose today.
Anawaambia uzima ni baraka, mauti ni laana.
He says blessing is life and death is curse.
Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima, wawe na baraka, kisha wawe na baraka tele.
Jesus said, I have come so they have life, they have blessing, and they have everlasting.
Ninakuombea ukitoka hapa leo, baraka zako ziwe tele kwa jina la Yesu.
Pray for you when you come out of here today. Your blessings will be plenty in the name of Jesus.
Baraka zako ziwe tele kwa jina la Yesu.
You should have plenty blessings in the name of Jesus.
Baraka zako ziwe tele.
You should have plenty blessings.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa turudi hapa.
Now,
Tunapomkosea Mungu
when we are wrong against God, we must know
ni lazima tufahamu Mungu anatamani tuifikirie toba.
God wants us to get to repentance.
Nimewaambia hakuna dhambi mbaya, lakini matokeo ya dhambi ndio mabaya.
I told you there's no bad sin, but the outcome of sin is bad.
Na tunapomkosea Mungu, dawa sio kumkimbia Mungu,
And when we are wrong against God, the medicine is not to run away from God.
dawa ni kumkimbilia Mungu.
The cure is to run towards God.
Tunamkimbilia Mungu kwa toba.
You run to God for repentance.
Haijalishi mara ngapi umemkosea Mungu.
It doesn't matter how many times you're wrong against God.
Yesu mwenyewe ameshasema samehe 7 mara 70.
Jesus says, forgive 70 times 7.
Kwa kama anatufundisha sisi namna hiyo, basi maana yake yeye mwenyewe yuko tayari kutusamehe hata 7 mara 70.
So if he teaches us like that, it means him himself, he is ready to forgive us even 7 times 70.
Hakuna dhambi isiyosameheka duniani.
There is no sin that is unforgivable in the earth.
Haijalishi umekosea mara ngapi.
It doesn't matter how many times you are wrong.
Haijalishi umemhalifu Bwana mara ngapi.
It doesn't matter how many times you're wrong before God.
Umemwasi mara ngapi Bwana.
How many times you've rebelled against God.
Bwana yuko tayari kukusamehe.
God is ready to forgive you.
Yuko tayari kuanza maisha mapya na wewe.
He is ready for you to start a new life again.
Yuko tayari kukupatia upako mpya.
He is ready to give you anointing newly.
Yuko tayari.
He is ready.
Yuko tayari.
He is ready.
Unalopaswa kulijua ni kuwa na shauku ya toba.
What you're supposed to know is to have the thought of repentance.
Amen. Kuwa na shauku ya nini?
Have the desire of repentance.
Ya toba. Zaburi 103
Psalms 103
mstari kuanzia wa 3,
from verse 3.
Bwana anatupa matumaini ya toba.
The Lord gives us hope of repentance.
Bwana anatupatia matumaini ya toba.
God gives us hope of repentance.
Zaburi
Psalms
103
103
mstari kuanzia wa 3 anasema hivi:
from verse 3. He says this.
akusamee maovu yako yote. Kuna koma hapo kama umeshafika. Maana yake hiyo ni A, part A au sehemu A. Akusamee maovu yako yote. Alafu B anasema akuponya magonjwa yako yote. 4, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejezwa kama tai. Haleluya. Pigie Bwana makofi zaidi.
Angalia vizuri mstari wa 3.
Look at verse 3 well.
Ameanza na akusamehe maovu yako,
Starting, He forgives your sins.
alafu ndio zinakuja baraka huko chini.
And the blessings come before.
Kwa hiyo kabla
Before,
hajakuponya magonjwa yako yote, lazima akusamehe maovu yako.
He heals you of all your diseases. He must forgive you of your sins.
Kabla hajakutia taji ya fadhili na rehema, lazima akusamehe maovu yako kwanza.
Before He crowns you, He must forgive your sins first.
Kabla hajaushibisha mema uzee wako, lazima akusamehe maovu yako kwanza.
Before He satisfies your old age, He must forgive you of your sins first.
Kabla hajaurejesha ujana wako kama tai uwe na nguvu, anakusamehe maovu yako kwanza.
Before He restores your youthness as an eagle, He must forgive your sins first.
Kwa hiyo msingi wa baraka zetu upo kwenye kusamehewa makosa yetu.
The foundation of our blessings is in forgiving our sins.
Msingi wa mafanikio yetu, wa baraka zetu, msingi ambao si wa magumashi, genuine,
The foundation of our prosperity, of our blessings, the genuine foundation
ni wa toba,
is of repentance,
ni wa kusamehewa dhambi.
is of being forgiven sin.
Hakuna shortcut,
There is no shortcut.
vinginevyo ni viini macho. Hii wakati mwingine mwaka unakatika, hatusikii habari ya kusamehewa dhambi zetu.
At times when the year cuts off, you don't hear of being forgiven our sins.
Tatizo kubwa sana kwenye kanisa siku hizi.
It's a great problem in the church nowadays.
Watu hawaambiwi habari ya kusamehewa dhambi zao.
People are not told of being forgiven their sins.
Watu hawafundishwi habari ya dhambi zao.
People are not taught of their sins.
Ni imani, pokea baraka, mafanikio, imani, pokea.
It is faith, receive, no.
No. Kuna msingi huku chini.
There is a foundation below.
Na hata wale ambao wanaosema katika msingi kama huu wa msamaha, bado na wenyewe wanakosea mbele kwa habari ya baraka.
Even those who stand in the foundation like this, of forgiveness, they are still wrong about blessings.
Utafundishwa msingi wa msamaha wa dhambi sawa, lakini unaambiwa baraka hizi hautaingia nazo mbinguni.
It's still the foundation of sin, yes. And told these blessings, others have them in heaven.
Mithali umesamehewa dhambi na tosha. Maandiko yanasema mateso ya mwenye haki ni mengi.
As long as the forgiveness sin is enough.
Kwa hiyo vumilia mateso.
It says, be calm of the suffering.
Shasamehewa, wewe vumilia mateso.
You are forgiven, just be calm in suffering.
Mateso hayavumiliki.
Suffering is not to be
Mateso hayavumiliki. Narudia tena, mateso hayavumiliki.
You can't be calm in suffering.
Mwambie mwenzako mateso hayavumiliki. Anakuambia mbinguni imeandikwa tunaingia kwa dhiki.
It says in heaven, it is written, we get in with poverty.
Sasa mbinguni unaingia kwa dhiki, yani uteseke hapa mpaka unakwenda mbinguni. Haya, bahati mbaya umeteseka hapa, hauna huduma, umechalala mfukoni, hata hujawahi kusapoti huduma, alafu unaingia mbinguni hata taji hauna.
Bad luck, you have suffered here. You don't have a ministry. You're poor, you've not supported that ministry. And you get in heaven, you don't have even a crown.
Mateso mengine. Hujawahi kusapoti kazi ya Mungu kwa sadaka yako nono, hujawahi kununua hata maiki, hujawahi kumpa hata zawadi prophet.
You've never supported the work of God by your offering. You've not even bought a mic. You've never given a gift to the prophet.
Na ukisikia habari ya sadaka unasema hawa ndo washaanza kuchukua hela za kula.
And you hear offering,
Kumbe unasema hivyo kwa sababu mfukoni umechalala.
you're saying that because you have nothing in the pocket.
Maana hawa ambao mifuko imechalala wana maneno, ambao mifuko hamna kitu. Ndio hawa wanasikia vifaa vya kiroho nataka. Unaambia vifaa vya kiroho sadaka tu shilingi 5,000. Yaani siku hizi makanisani ni biashara. Kama ndugu, kwa 50,000 hiyo ni sadaka tu ili kusapoti biashara hizi. Hizi biashara. Kama Mungu
If God
hawezi kukubariki pasipo kusamehewa dhambi zako kwanza, ni hatari kufanyiwa maombi bila toba.
cannot bless you without being forgiven your sins first, it is dangerous to be prayed for without repentance.
Ndio maana tukifika hapa utasikia toba zinaendelea kwanza.
That's when we arrive here. You hear repentance continue first.
Omba rehema, omba utakaso, omba rehema, omba utakaso.
Ask for mercy.
Usidharau.
Do not look down on it.
Usidharau. Akusamee maovu yako Akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, na ujana wako ukarejezwa kama tai.
He forgives you of your sins. He heals you of all your diseases. He delivers your life from the grave. He crowns you with loving kindness and goodness. He feeds you of your old age. And your youth will be renewed as an eagle.
Kama umepangiwa kufa kabla ya wakati na mashetani, au unawaza umri wangu ulipofikia nahisi muda wangu umefika wa kuondoka.
If you are planned for to death before time with devils, or you think when my age is, I think my time of living has arrived.
Ukifika WRM, miaka yako inaongezeka ya kuishi.
When you come to WRM, your years of living increase.
Ukifika WRM, miaka yako ya uzima inaongezeka, miaka ya baraka inaongezeka, miaka ya mafanikio inaongezeka.
When you arrive at WRM, your years of life increase. Your years of blessing increase. Years of prosperity increase.
Ninakutabiria miaka yako iongezeke, miaka ya baraka iongezeke, miaka ya afya njema iongezeke, miaka ya amani iongezeke, iongezeke.
I prophesy to you, your years increase. The years of blessings increase. The years of good health increase. The years of peace increase. It shall increase.